Zikikuhadaa wewe, zile nguvu zako, kile cheo chako, ile nafasi yako, kule kujulikana kwako, basi ukahadaika wewe na jambo kama lile, ukaamua uwadhulumu watu wewe. Fandhur ila al-azizi al-jabbari min fawq, tizama nguvu zako na nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kuzilinganisha nguvu zako na nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala? Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa mustafana Muhammadan rasulullah. Ashhadu bi annahu qad balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-umma wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi, amma ba'du, ayuha an-nasu. Awalan usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi jalla jalaluhu, wa laqad faza al-muttaqun. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzili ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna 'iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Sadaqa Allahu al-azim. Ahbaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu na kuwahusia nyinyi watukufu wa Islamu katika swala zima la kumwogopa Mola subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, hugeuka mwili wake wote akawa uchi, hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora ni kile kitendo cha kumtii Mola subhanahu wa ta'ala. Wala hana kheri yoyote kati yetu aliyekuwa tayari kumwasi Mola subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, ama katika aya ambayo kwamba tumeisoma, aya kama hii ndio ambayo kwamba yatakuwa maudhui yetu ya leo, na kama tunavyofahamu Mola subhanahu wa ta'ala katika aya kama hii Mola subhanahu wa ta'ala anatukumbusha sisi Waislamu, anatukumbusha sisi waumini. Mola subhanahu wa ta'ala anasema, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala 12 shahran, ni miezi 12. Dini yetu ya Uislamu ni dinun kamil, ni dini iliyokamilika. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ametuacha sisi katika tarakana ala almahajjati albayda lailuha kanahariha. Anasema jinsi alivyotuacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametuacha katika njia iliyo nyeupe, lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake kwa namna unavyoangaza. Yani ametuweka, ameondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, chakula amekiweka katika meza, kila mmoja ale kwa kadri ya uwezo wake. Ametufundisha kila kitu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mola Subhana anasema katika miezi, iko miezi 12, Waislamu wako na miezi yao ya Kiislamu, lakini kulingana na hali cha kushangaza Waislamu kama hawa hawaitambui maskini miezi yao, hawaitambui miezi ya Kiislamu. Lao.
Uliza mmoja wetu au tukaanza kuulizana maswali hapo, watukufu wa Islam, tutapata majibu ya ajabu ajabu, watukufu wa Islam. Hili ni la kusikitisha mno, lakini tunaifahamu miezi yetu ambayo kwamba tumeishikilia kwa sababu ndani yake tunajua ni miezi ya mishahara. Kuna tarehe 15, kuna tarehe 30, kuna Januari, kuna mpaka Disemba. Lakini Waislamu tuko nayo miezi yetu, miezi ya Kiislamu. Allah anatukumbusha hili, anatuambia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12. Tangu kuumba Mola subhanahu wa ta'ala mbingu na ardhi, anasema katika miezi 12, minha arba'atun hurum, katika miezi 12, miezi ile ya Kiislamu. Kwa haraka haraka lau tutaitaja tutakwenda kutawilisha muda na hatutapata malengo ya maudhui yetu kama haya. Mola Subhana anasema katika miezi 12 kama hii kuna miezi minne, arba'atun hurum, miezi minne mitukufu. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mitume, wale mitume Mwenyezi Mungu amekwenda kuwanyanyua daraja baadhi yake kwa baadhi nyingine. Mitume waliotajwa katika Qur'an wametajwa mitume 25. Katika 25, na wala sio 25, wako takriban mitume na manabii wako takriban 124,000, lakini waliotajwa katika Qur'ani ni 25. Katika 25 kama hawa, Mola Subhanahu wa Ta'ala akawavua mitume watano ambao kwamba wanaitwa ulul azmi minar rusul, akiwemo Nabii Allah Nuh alayhi salam, akiwemo Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, akiwemo Nabii Allah Musa alayhi salam, akiwemo Nabii Allah Isa alayhi salam, akiwa mtukufu wa daraja kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mitume watano hawa. Ukiwatizama mitume kama hawa, daraja walizopewa sio mchezo, watukufu wa Islam, walipata shida. Ukimwona Nabii Allah Nuh alayhi salam aliwalingania watu wake miaka 1050, miaka 1000 kupungua 50, yani miaka 950 awalingania watu wake katika kumjua Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, katika kumpwekesha Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Amepata shida, watu wake hawamsikilizi. Anasema wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum. Yasema kullama da'awtuhum, kila ninapowalingania watu wangu ya Rabbi ili upate kuwasamehe, ja'alu asabi'ahum, wanatia vidole vyao ndani ya masikio yao. Kikubwa zaidi wanachukua nguo pia zile wanaziingiza katika masikio yao, wasiyasikilize maneno ya Nuh, wasiyasikilize maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni miongoni mwa matatizo walikwenda pata mitume wa Allah Azza wa Jalla. Ukija kwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, ndio yule waliotaka kumchoma, wakamkusanyia kuni Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, kutokamana na kuthubutu na imani yake na kufanya subra, Mola Subhanahu wa Ta'ala akaufanya moto ukawa baridi na amani juu ya Ibrahim alayhi salam. Ni matatizo waliopitia mitume kama hawa, ndio Mola Subhana akawanyanyua daraja. Nabii Allah Isa alayhi salam, kama tunavyomwona leo, mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala akamrufaisha, akamnyanyua. Na hii ndio akida ambayo kwamba tunakhtilafiana baina yetu na wenzetu. Kunao wanamuita Nabii Allah Isa alayhi salam kuwa ni Mungu, na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kauli hiyo wanaposema Mwenyezi Mungu ana mtoto, Mwenyezi Mungu ana hivi ana vile, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema inakaribia ardhi na mbingu kuchanika chanika kwa Ajili ya neno hilo wanalolisema, ina maana ni neno zito kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haikutosha, wanasema alisulubiwa Nabii Allah Isa alayhi salam. Mola anatoa ushahidi akisema wama qataluhu wama salabuhu, hawakumuua wala hawakumsulubu, kwa ushahidi wa Qur'ani watukufu wa Islam. Haya ni miongoni mwa aliyoyapitia mitume wa Allah azza wa jalla, akiwemo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mola subhanahu wa ta'ala anasema tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajati. Mitume hao faddalna ba'dahum ala ba'd, Mwenyezi Mungu aliwafadhilisha baadhi yao kwa baadhi nyingine. Wa rafa'a ba'dahum darajat, Mola akawanyanyua baadhi yao daraja. Minhum man kallama Allah, miongoni mwao kuna waliozungumza na Mola Subhanahu wa Ta'ala akiwa Nabii Allah Musa alayhi salam. Ikiwa katika mitume wa Allah aliwafadhilisha namna hii, ibada unaoifanya katika msikiti huu au mwingine wowote ni tofauti na ibada ya anayeswali msikiti wa Maka na Madina na Masjidul Aqsa. Ibada na thawabu zake wanaofanya walioko katika misikiti mitukufu kama ile hawezi kuifananisha na ibada yetu tunayoswali katika hii misikiti yetu ya kawaida. Ikiwa Allah ameifadhilisha mpaka misikiti namna hiyo, watu wamekuwa tofauti. Hata mimi na wewe tumetofautiana kwa njia moja au nyingine. Hata katika family hawawezi wote wakawa aina moja. Mwenyezi Mungu mmoja akamfadhilisha kwa hili, mwingine akamfadhilisha kwa lile. Katika miezi, ipo miezi Allah ameifadhilisha, ikiwa miongoni mwayo kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anavyotueleza, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab, miezi mitatu yenye kufatana na mmoja ambao kwamba uko peke yake. Tuko ndani ya mwezi wa Dhulqaada, watukufu wapenzi wa Islam, ni miongoni mwa miezi mitukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi katika miezi kama hiyo msidhulumu nafsi zenu, watukufu wapenzi wa Islamu. Fama maana dhulm, dhulma ni kitu gani watukufu wapenzi wa Islamu? Hii ndiyo mada yetu watukufu wapenzi wa Islamu. Dhulma ni kitu gani? Wanapoitafsiri ulama anasema dhulma kilugha, wad'u shay'in fi ghairi mahallihi, ni kuweka kitu pasi na mahala pake kilugha. Ama fi shari', ama katika sheria ya Kiislamu wanasema atasarrufu fil mulki alkhairi bighairi haqqi, ni kubadilisha ufalme ukauweka sehemu nyingine pasina haki. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye haki wa kufanyiwa kila haki, ndiyo mwenye haki wa kuabudiwa. Wewe ukachukua nafasi ile ukamwabudu kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, tayari kisheria utahesabiwa kwamba umefanya dhulma. Na dhulma ni kama hivi tulivyoeleza, watukufu wapenzi wa Islamu. Dhulma wanasema kilugha ni kuweka kitu pasina mahala pake. Kwa mfano, kiatu kinachozoeleka ni cha mguu wa kulia, ukakivaa kiatu cha mguu wa kulia ukakipeleka kushoto na cha kushoto wakupeleka kulia. Hapa utakuwa ni mwenye kushangaza watu, watu watakucheka na kukuita majina tofauti tofauti, wakakuita Juha, wakakuita Kalulu, kwa sababu umeibadilisha nidhamu. Kiatu cha mguu wa kulia kivaliwe kulia, kiatu cha kushoto kivaliwe kushoto. Wewe cha kulia ukakipeleka kushoto, cha kushoto ukakipeleka kulia, tayari utahesabiwa kwamba umefanya dhulma, kwa sababu umeweka kitu pasi na mahala pake. Watukufu Waislamu, ziko dhulma nyingi ambazo kwamba zinatendeka katika miji na vijiji. Kuna dhulma nyingi mimi na wewe tunazifanya, watukufu wapenzi Waislamu. Kuna dhulma za kimuamala ambazo kwamba tunazifanya mimi na wewe. Leo kwa nukta ambazo kwamba tuko nazo, tuizungumze hino dhulma ambayo kwamba tunaamiliana, watukufu wapenzi Waislamu. Maanake Mola Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anatangaza, ya ibadi inni haramtu DHULMA ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Ya ibadi, Allah anatulingania waja wake, ya ibadi, waja wangu, inni, mimi Mola wenu, haramtu DHULMA ala nafsi, nimeiharamisha mimi mwenyewe kwa dhati yangu, mimi nimejiharamishia DHULMA, wajaaltuhu bainakum muharrama, na nikaifanya DHULMA kwenu nyinyi iwe ni haramu. Fala tadhalamu, msidhulumiane watukufu. Allah ametukataza swala kama hili, lakini angalia namna gani jinsi watu wanavyoishi. Yule anayedhulumu ndio yaonekana kwamba yeye ndo ameendelea, anayedhulumu yeye ndio yaonekana ndio yuko juu, ndio mwerevu. Watukufu wapenzi wa Islamu, DHULMA ni mbaya, watukufu wapenzi wa Islamu, DHULMA ni mbaya, watukufu wapenzi wa Islamu, inamwangamiza mja, watukufu wapenzi wa Islamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abi Bakra radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi ni katika khutba za Mtume sallallahu alaihi wasallam za kuaga alipokuwa Maka, yaumun nahar, siku ya kuchinja. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahutubia watu. Miongoni mwa maneno aliyowaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha wa fi baladikum hadha wa satalqawna rabbakum fayasalukum an a'malikum ala fala tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd ala liyuballigh ash-shahidu al-ghaiba. Yasikilize maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaanza fa inna dima'akum, hakika damu zenu. Ni haramu Muislamu kumwaga damu mwenzake, kwani utakuwa umefanya DHULMA. Katika Suratul Maida aya ya 28 Mola Subhanahu wa Ta'ala anaeleza habari ya watoto wa Adam alayhi salam, Habil na Qabil. Mola Subhanahu anasema watlu alayhim naba abnai Adama bilhaq, ya Muhammad hadithu anhum, wape habari, waelezee hichi kisa cha watoto wa Adam. Idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima walam yutaqabbal min al-akhar. Ni kisa kirefu, watukufu wapenzi wa Islamu. Ilipokuwa Kabil anataka kumwoa ndugu yake Habil, ambao kwamba hao wote ilikuwa inaruhusiwa wakati ule kulingana na hali. Sasa ikawa kwamba Habil amuoe dadake Qabil, Qabil wapeane, wabadilishane yani. Sasa Qabil kwa mtizamo wake akamuona kwamba yule dadake ni mzuri, akaona hawezi kumpa Habil. Kilichofuatia ikawa sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba ikabidi sasa walete qurban, zile sadaka zao, ya nani ambayo kwamba itakayokubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi jambo lake ndio limekubalika. Ya Qabil sadaka yake ikikubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi atamuoa dadake Qabil. Qabil sadaka yake ikikubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Habil hatamuoa dadake Wanasema wana tarikh ya kwamba Habil alikuwa yeye ni mfugaji, Qabil alikuwa yeye ni mkulima. Yule akaleta makulima yake, yule akaleta mfugo wake. Sasa ilipopita kadhia kama ile, Mola Subhanahu wa Ta'ala akaikubali sadaka ya Habil. Idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, ya mmoja wao ikakubalika ambayo ni ya Habil, ya Qabil ikakatalika. Akamwambia, hata kama imekubalika sadaka yako sitokubali mimi, zaidi nitakachokufanyia la aqtulannak, nitakuwa. Habil anamwambia ndugu yake, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu anawakubalia wenye kumwogopa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadaka yangu ndio imekubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini unaenda kinyume na amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? La aqtulannak, nitakuua wewe. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. La in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allah. Ukininyanyulia wewe mkono wako katika kunipiga, hutonikuta mimi nikikufanyia lolote wewe, si kwa sababu sina nguvu. Inni akhafu Allah, mimi sikupigi wewe isipokuwa namuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akayafanya ya kuyafanya Qabil, akamuua ndugu yake. Mola Subhanahu wa Ta'ala mwisho anasema kwamba Mwenyezi Mungu akamteremshia ghurab kumuonyesha namna gani atamfanya baada ya kuwa ashamuua ndugu yake, anaona ni majuto tayari. Mwisho Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema fa asbaha minan nadimin, akawa Qabil anajuta kwa alichokifanya. Watukufu wapenzi wa Islam, kwa kadhia hii aliyoifanya Qabil, wanasema kwamba ulama, kwa kila atakaye mwaga damu, atakayeua, Qabil ana fungu kule linamfikia katika kufanya jambo kama hili baya. Watukufu wapenzi wa Islam, amemwaga damu ndugu yake, amemwaga damu mwenzake kwa dhulma. Watukufu wapenzi wa Islam, mmoja anasema la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami tanamu aynaka ya dhalimu wal madhlumu muntabihu yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usidhulumu, usidhulumu hata kama una uwezo. Fadhulmu yarji'u uqbahu ila nadami, kule kudhulumu mwisho wake utajuta. Tanamu ainaka, unapofanya kile kitendo cha kudhulumu, unaenda nyumbani na kustarehe na familia yako na watoto wako, ukiwanunulia hiki na kile, ukifanya hivi na vile, unawalisha moto watoto wako, unalala kwa kustarehe. Lakini yule uliyemfanyia kitendo kama kile cha kumdhulumu, kama ni mali au ukamfanyia lolote la kumfanyia, muntabihu, amezindukana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, halali yadu alaika wa ainu llahi lam tanami, anakuombea mimi na wewe. Na ujue fahamu sifa ya Mola subhanahu wa ta'ala, huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Sifa yake Mola subhanahu, hata pepesi hauchukui, anakutizama tu jinsi unavyofanya, anakutizama jinsi unavyodhulumu. Abdul Hamid Kishki anasema, yule Misri anasema, idha gharratka quwwatuka fi dhulmi nnasi fandhur ila alazizi aljabbari min fawq, zikikuhadaa wewe zile nguvu zako, kile cheo chako, ile nafasi yako, kule kujulikana kwako, basi ukahadaika wewe na jambo kama lile, ukaamua uwadhulumu watu wewe. Fandhur ila alazizi aljabbari min fawq, tizama nguvu zako na nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kuzilinganisha nguvu zako na nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala? Fattaqi dhulm, fattaqillah wattaqu dhulm, muogopeni Allah basi umuogope na dhulma. Watukufu wapenzi wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukimalizia, anapomtuma Muadh.
Ukifika kule walinganie wamjue Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja, na kwamba mimi ndiyo mtume wao, hakuna mwingine isipokuwa mimi. Wakikutii kwa hilo, wakipiga shahada, basi waambie Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha usiku na mchana swala tano. Wakikutii kwa hilo, waambie basi wale matajiri wao watoe zaka kuwapa wale mafukara wao. Wakikutii kwa hilo, Muadh, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuhusia Muadh, ukishawaambia hayo wakiyafanya, fattaqi da'wata almadhlum, Muadh, ogopa dawa, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa. Fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, kwani dua ya mwenye kudhulumiwa haina pazia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tartahilu kasharara, inatambaa inaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama rocket, haina pazia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wapenzi wa Islam, tuogope Mwenyezi Mungu na tuogope kuwadhulumu wenzetu. Watukufu wapenzi wa Islam, dhulma, mtu atakapotia ndani ya tumbo lake kitu cha haramu, watukufu wapenzi wa Islam, swala yake ya siku 40 haikubaliwi. Swala ya siku 40 haikubaliwi. Angalia leo sisi hatujali, watukufu wapenzi wa Islam. Angalia leo kila mmoja anang'ang'ana kwenda kwa nafasi ambayo kwamba yuko nayo. Wakazi wanakaa katika sehemu fulani kwa ajili ya pesa zake, akaenda akaondosha yeye, akaenda akaichukua nafasi kama ile kwa dhulma, akaichukua ardhi kama ile. Isikie hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Aisha radhiallahu anha ummul mu'minin, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man dhalama kaida shibrin min al-ardi tawaqahu Allahu bisab'i al-ardin, mwenye kudhulumu kaida shibrin min al-ard, sehemu ndogo kama shubiri katika ardhi, ukadhulumu tu ukaichukua sehemu ndogo ambayo kwamba si ya kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tawaqahu Allahu yauma alqiyama, atamtumbukiza Mola. Mtume anasema kwamba tawaqahu Allah, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atambebesha mzigo ule bisabil ardhin, kwa sababu kipande kile jua chini kuna ardhi saba. Mwenyezi Mungu ameumba sab'a samawati tibaqa, ziko mbingu saba na ardhi vile vile saba. Kwa hivyo kipande kama kile ukikidhulumu utakwenda kubebeshwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ya Kiyama vipande ardhi saba, watukufu wapenzi wa Islam, na siku ya hisabu kama tunavyoijua, watukufu wapenzi wa Islam. Kwa hivyo tuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuogope dhulma, watukufu wapenzi wa Islam. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat.